Maoni yako ni yepi? Na siku kama hii ya leo unazungumza nasi vipi?
Yeah.
Unatuambia jamhuri yako ni siku wewe kama mzalendo ulitarajia yepi? Na katika haya yote kuna suala gani muhimu moja ama mawili ambapo wewe binafsi pale, aidha umekaa kando ya redio yako, umekaa na familia yako, kwa sasa unategea roshani, unaona swala lipi ama maswala yapi moja au mawili unaona kwako ilikuwa ni lazima leo yaweze kuangaziwa, sababu ni siku ya kitaifa, siku ya kizalendo.
Kweli kabisa. Na hapa wanasema kupitia ujumbe kwamba daraja wajenge, lakini wengine wetu twapenda kupitia chini ya daraja, kama vile Jogorod anajiita Morioki.
Morioki jamani, mbona upende kupita chini ya daraja?
Morioki anasema yeye masuala ya kuogelea yeye yuko sambamba kama msonobari, wajenge madaraja, lakini wengine wetu wanapenda kuogelea.
Kwa nini, kwa nini, kwa nini jamani, mbona tupende kuogelea na daraja lilijengwa pale ili kuunganisha? Ndio umeuliza swali vizuri. Kwa nini kuwe na mgawanyiko hapo awali?
Kwanza kwa nini tuwe na mpasuko? Yani
Kwa nini kuwe na mpasuko na kujengwa madaraja?
bana, kwa nini itakuwa sasa, itakuwa ni kaida kwamba baada ya kila uchaguzi tutakuwa tunaona serikali ambayo imeshinda ama serikali ambayo iko madarakani itakuwa inaanza kumtafuta sijui rais mstaafu, sijui inaanza kumtafuta kiongozi wa upinzani. Manake salamu hizi hazijaanza leo. Tuliangalia katika utawala uliopita, utawala wake Uhuru Kenyatta,
Handshake zilikuwa na ningependa kucheza baadhi, kuna sauti hapa ningependa kuicheza.
handshake moja babu kubwa, handshake ya kimataifa. Nani alijua kwamba salamu?
Kuna sauti hapa ningependa kuicheza na msikilizaji aisikize kwa makini sauti hii.
Hebu ilete hii sauti. Ndio
Ni sauti kuhusiana na masala mazima ya handshake, lakini sijui. Kwa hiyo tusikize, mimi hata sauti hii ningependa niisikize vizuri kwa makini. Lakini tusikize sauti hii inaleta nini?
To be transformational, we must be ready to transform ourselves and our strategies on a continuous basis. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of their ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons.
Ni kauli yake rais.
mtukufu rais,
Amesema atafika kwa watu aina yoyote, tabaka lolote, regardless of their what,
their race, their color, their whatever the case, but amesema cha msingi Wakenya.
atawafikia kwa sababu ya taifa.
Na kwanza muhimu sana ametuita ua. Unajua
Unajua huwa ni kitu ambacho kwamba ni kizuri, kitu ambacho kwamba kinapendeza.
ua ni kitu kizuri, kinavutia maua kama ni hatua ya kuonyesha huba.
Lakini msikilizaji, unaamini kwamba wewe ni ua jinsi rais alivyosema?
Je, hapa aliposema Wakenya, wewe kama Mkenya, je, unahisi kwamba ni wewe umetajwa ama ni Wakenya fulani? Unajua kuna Wakenya in quotes, yani wenye Kenya, au sasa kuna Wakenya
Kwa hiyo kuna wenye Kenya na Wakenya.
na Wakenya.
Wewe msikilizaji, wewe ni mwenye Kenya ama wewe ni Mkenya? Tofauti ni gani kati ya mwenye Kenya na Mkenya?
Angalia anayepewa kipaumbele. Hiyo ndio siku zote utajua ni nani mwenye Kenya, ni nani.
Inapofikia masala mazima, tuangalie
Ikifikia masuala ya amani, tunakimbilia wapi? Je, anakuja kwa Mkenya wa chini ama anaenda kutafuta
Wakenya,
Mkenya wenye Kenya?
wenye Kenya.
Kunatulia. Je, wewe Mkenya unahisi kwamba serikali imekufikia ama imekuhusisha?
Kwa hiyo tunaposherehekea siku ya 61 ama tunaposherehekea uhuru wa 61, bado kuna Wakenya na wenye Kenya.
Mwaka.
Msikilizaji, unakubaliana na hilo? Na kama unakubaliana na hilo, nipe sababu mbili kuu ama nipe sababu moja kuu kwa nini unakubaliana kwamba kuna Wakenya na wenye Kenya. Nipe sababu mimi niweze kuridhika kama kuna Wakenya na wenye Kenya. Kulingana na wewe msikilizaji hapo nje, unaona sababu kuu ama kulingana na wewe, kwa nini kuwe na wenye Kenya na kwa nini kuwe na Mkenya?
Ndio.
Na wewe ni nani kati ya hawa wawili? 0727444454 ama 0738 648881. Wasiliana nasi, longa nasi, tumekupa Changamoto hapo, ikiwa leo tunasherehekea uhuru ama jamhuri mwaka wa 61 sasa, unakubaliana na kauli kwamba kuna wenye Kenya na kuna Wakenya?
Jamhuri, tukiwa naye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya
Unakubaliana na taswira hilo kwamba kuna wenye Kenya na kuna Wakenya? Kama unakubaliana nayo ama hukubaliani nayo, nipe sababu moja ama mbili kuu kwa nini unakubaliana nayo ama hukubaliani nayo. Ni ndani ya
Roshan. Ikiendelea tu kukutambia zikiwa ni dakika 30 na ngapi? 27 zimekatika baada ya saa 3. Dakika 27 zimekatika baada ya saa 3.
Kuna mabwana wako na hisia kulingana na jumbe fupi jinsi inavyozidi kuingia, kuna mabwana wanazungumza na hisia,
Ndio hisia mseto.
na hizi hisia tunataka tuzisikie jamani, tunataka kuzisikia hisia kama hizi. Hisia zako siku zote tunathamini maoni yako. Maoni yako ni yapi?
Haya, hisia ndio hiyo hapo. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kwenye kipindi cha Roshan.
Mimi ni mzee Abdi wa Limuru.
Naam, mzee Abdi.
Karibu sana mzee Abdi.
Kweli kabisa nimesikia maswali naulizwa, lakini siku moja kwanza kwangu na siku moja nitafika studio alafu tuongee na nyinyi kwa mambo fulani fulani. Sasa tukirudia kwa mada,
Ndio.
nauliza kwanza, nasema wewe ni Mkenya ama mwana Kenya?
Wewe ni Mkenya ama ni mwenye Kenya? Na utupatie sababu kwa nini.
Mimi sio mwana Kenya ama Mkenya, mimi ni kufumulia Kenya tu hapa tu, kwa kufulia tu kwa Kenya, kufumulia tu,
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
kwa maana leo nimeona tu yani matarajio sasa yote tu yani inashinda hata matarajio yangu ni gani, sijui ni ya Wakenya ni gani. Sasa tunasema watu wanasema ati oh, katiba.
Shida iko wapi?
Sasa ukiwa na mambo fulani fulani inatokea Kenya, mauaji wengi, umekatakata watu na kuweka kwa gunia, unatupwa, hana majibu. Inasemekana watu wanaiba pesa wa serikali. Nani anaiba serikali jamani? Serikali inasema mkono mrefu alitulinda sisi, kila kitu anatarajia serikali. Tena serikali hiyo hiyo mtu anakuja kuiba pesa, inaibiwa pesa, inaibiwa namna gani? Unaona, pesa inaibiwa namna gavana fulani inaiba pesa, mtu fulani naiba pesa, inapeleka kotini, hana majibu. Kutoka hata Goldenberg na ingine gani na wengi hakuna, yani kotini inaendelea, hatujui mambo gani inaendelea, hamna majibu. Mali aliishiwa, hakuna mtu anajua. Sasa ni tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Mimi kwanza hata sikupigia hata Kibaki kura, sikupigia Uhuru kura, maanake inaona asipobadilisha kwanza, matarajio yangu kubadilisheni Kenya, watu wengine kabila ngine, mtoe rais wa Kenya tuone. Si vizuri. Sasa hata mara nasikia oh, milima si watu milima. Sasa itakuwa wapi hapo? Wale wengine ni wapi?
Okay.
Sasa kwa hivyo shida hapa hatuwezi kujua mpaka wa leo.
Okay.
Hatujui Omar, hatujui kitu gani inaendelea, tuko wapi?
Ai.
Haya, shukran sana mzee Abdi.
Asante sana.
Shukran sana, shukran sana.
Asante sana mzee Abdi. Asema yeye kulingana naye anavumilia. Hiyo wajua,
Yeye si Mkenya, yeye si mwana Kenya, yeye anavumilia, yeye ni mvumilivu Mkenya. Mvumilivu tu.
unajua nakumbuka wakati nikiwa shule unapewa choices pale.
Ndio. Ndio.
Unaulizwa who is the president of Kenya?
Yes.
Kwanza unapewa pale, unapewa majibu kadha wa kadha, alafu kuna kijibu cha mwisho huku hakina msingi, kinakuja pale either C ama D pale, unasikia none of the above. Sasa kulingana na mzee Abdi, yeye si Mkenya, si mwenye Kenya, yeye anavumilia kuwa Mkenya. Msikilizaji wangu,
Yeye ni Mkenya mvumilivu. Siku zote
yani iwapo tutaiweka katika ngeli na tutaiweka katika kivumishi.
hiyo tusiweke kwenye kivumishi, maanake anavurumishwa.
Ndio maana anavumilia, lakini siku zote tunasema mvumilivu hula mbivu.
Lakini ametoa mifano ambayo kwamba ipo hai. Amezungumzia sakata la Goldenberg.
Kweli?
Unajua jinsi lilivyoisha?
Goldenberg naifahamu.
Sakata la sukari ambayo kwamba tulikuwa inaambiwa iko na mercury.
Ndio.
Unajua iliisha vipi?
Ndio. Tunaifahamu.
Tunaifahamu, lakini kesi ilifika mahakamani na msikilizaji mwenye hakujua jinsi ilivyoendelea. Mauaji ya Kware, ni Kware, si ndio?
Kware dump site.
Wajua nimekaa huku nikajaribu kupiga jinsi lugha inavyozidi kusema, watu huko wanavyosema Kware.
Ndio.
Nimesema vilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Mauaji ya Kware naitolea kisawasawa.
Unaitoa moyoni hiyo.
Mauaji haya tuliona kuna baadhi ya miili inatokea pale.
Ndio. 42.
Miili ilipatikana pale. Na kuna watu huku chini wanasema yule bwana aliyeshikwa hawajawahi kumuona, yule bwana aliyeshikwa hawajui historia yake,
Kwa hivyo walienda wakashika kikaragosi.
na yule bwana aliyeshikwa alitoweka jela kwa njia ya kutatanisha. Yaani huyu bwana tupige taswira, alishikwa, katiwa rumande, akaamua hiyo siku atoke rumande, na kabla ya kutoka rumande ajitilie chai kwanza.
Hiyo story ya chai kwanza inanitia ghadhabu.
Akajitilia chai pale. Unajua kuna ile chai ya staffs.
Chai ya staff room bana.
Kama ikifika hapa hivi, ikifika saa 4 pale unaambiwa kuna chai ya staff.
Kuna chai ya staff. Kuna watu hauwezi inuka uende tu ukajitilia. Kuna ya staff.
Yes, hata wewe ukisoma pale shule chai ya staff haishikwi.
Haiguswi.
Chai ya staff huwa iko
Chai ya maziwa, chai imekolea sukari bana.
Yaani akaamua kujitilia chai pale,
Akapata muda wa kunywa.
wa kupiga kinywaji kidogo. Piga chai yake akaiteremsha. Na chai unajua unywaji wa chai ni ule wa unapumzika.
Unapumzika, unatulia kwanza, unaacha
Unapumzika. Lakini hiyo haikutosha. Akasema bana, mimi ninywe chai alafu nitoke hapa peke yangu. Bwana Moha TV akamfungulia Moha TV pale.
Kutoka Eritrea, wa Eritrea 12.
Akaambia jamaa twendeni.
Alikuwa amekosa watu wa kutembea naye. Wacha tupokee simu hapa. IQRA FM, hello.
Umar, ni mimi tena nimerudi Mzee Abdi kweli.
Kwa dakika moja Mzee Abdi.
Angolilivin, ombolea mawe, sukari. Hiyo yote hata sijui Umar tulipeleka wapi? Tuliishia wapi? Nani alifanya hivyo? Shukrani.
Asante sana.
Shukran sana. Unajua Kitu kinachotamausha ni kwamba unaona sakata ya Goldenberg alohusika.
Asante sana.
Unamjua? Unamfahamu mwindi fulani alohusika?
Kamlesh Pattni.
Kamlesh Angalia sakata alopiga hapa Kenya.
Hakupiga peke yake.
Hakupiga peke yake. Lakini ametoka hapa amekwenda nchi ya Zimbabwe. Amekuwa mhubiri. Akajiita ndugu Paul, brother Paul. Ni mpaka wiki jana, nadhani wiki jana au wiki hii ya leo, wakampiga sanction.
US na UK wakaamua kuja moja kwa moja.
Kitu sisi Kenya ameshatuvuruga huko, ametuvurugia uchumi miaka sijui ngapi imepita, takriban 10.
Lakini Unajua ni baadhi ya vitu ambavyo kwamba kama Wakenya ni kama tuko na utepetevu na hivi vitu.
Lakini pia kuna jambo,
sababu hivi majuzi tulikuwa tuko tayari kumuingiza Adani.
Shikilia hapo kwenye hiyo hewa ya Adani. IQRA FM, hello.
Hello, ni Mwoki, nimerudi tena. Mwingine wakati huo wa Kamlesh Pattni alikuwa anaitwa Somaiya.
Ewe.
Leo umemtaja mshukiwa mkuu. Ndio. Mwoki, shukran sana. Anatukumbusha tu. Unajua uzuri moja na Wakenya, Wakenya hawasahau. Wewe wadhulumu, lakini siku zote asikwambie mtu Mkenya.
Kuna hii sakata ilikuwa inaitwa What's Gate? Is it Chicken Gate? Something like that. Na ukiangalia kuna baadhi ya viongozi wanapeanwa ama wanasemekana kufanya kadha wa kadha, kufuja pesa kadha wa kadha.
Ndio.
Lakini mwelekeo ni upi?
Mwelekeo ni upi?
Sababu tunazungumzia ushuru wa Mkenya. Mkenya tu alipigania uhuru.
Ndio.
Ndio, alipigania uhuru. Kwa nini Mkenya ajipiganie uhuru ikiwa atakuja kuteseka namna hii?
Kweli.
Maanake nadhani jambo moja.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba Wakenya wanajiuliza hadi kufikia sasa wanakosa majibu. Nataka nikupatie taswira moja.
Ndio.
Ushuru. Iwapo ushuru upo chini, if taxation is low, ama kuna low rate of taxation, one, kutakuwa na transport, cheap transportation.
Ndio. Ndio.
Tunaelewana mpaka hapo?
Tunaelewana.
Kutakuwa na cheap production na processing of food and whatever zitakuwa cheap.
Ndio.
Why? Taxation imefanya nini?
Imeenda juu.
Imeenda chini.
Imeenda chini.
Tunazungumzia tax ikiwa chini.
Oh, tax ikiwa chini. Ndio.
Tunaelewa?
Ndio.
Low taxation, utapata mkulima atafaidika sababu atapeleka vyakula vyake kwa bei ya chini.
Ndio.
Sababu nini? Itakuwa haumii, sababu transportation imefanya nini?
Ndio.
Imeshuka.
Imeshuka.
Yule mwenye kampuni ataprocess vile vyakula na ataprocess kwa furaha kabisa, na atauza vile vyakula ambavyo kwamba ameviprocess kwa bei gani? Bei ya chini.
Ndio.
Nisikize penye naelekea. Na iwapo atauza vyakula hivi kwa bei ya chini baada ya kuviprocess, sikumaanisha amejiwekea pia faida yake pale ndani.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida, mimi na wewe, kile chakula tutakinunua kwa bei gani? Bei ya chini, sababu tax iko chini.
Ndio. Iko chini.
Lakini tukiongeza taxation, tukiongeza makato, utapata pale ndani yule mwenye biashara atajaribu kukidhi ile pesa aliyopoteza kwenye taxation.
Makato yako chini. Ndio.
Mfano, apple, nimechuma apple na apple hili ni mfano, na ninasema tena ni mfano. Apple hili ni shilingi 2, nimelipeleka kwa processing factory.
Ndio.
Sijui tunaelewana?
Tunapatana sana. Wacha kwanza tupate simu moja hapa. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii maneno ya Goldberg ilikuwa ni Saitoti
Ndio.
na Biwott.
Ndio.
Ndio walikuwa hiyo Goldberg.
Na kuna sheria gani ilichukulika?
Aha.
Eh?
Unajua iliishia vipi?
Eh.
Ilishia vipi?
Sasa tena weko si walikufa wote, waliuawa.
Shukran, shukran, shukran sana, shukran sana.
Narudia tena jamani, maoni ambayo kwamba yanasema hapa ni maoni ya washabiki ama mashabiki wa idhaa hii, sio maoni ya idhaa hii kabisa. Maoni,
Lakini hapo ameweza kutaja mambo kadha wa kadha. Lakini tukiangalia kuna sakata ambazo zimekuwa zikitia fora. Kuna sakata ambazo sisi kama Wakenya hatuwezi kubali kuzisahau mpaka kwa vizazi vijavyo tutawaelezea kwa
sakata hizi zimemfaidi Mkenya.
Hazijamfaidi maanake angalia sakata ya Eurobond ilihusisha shilingi bilioni 215. Bilioni 215 unajua zinaweza fanya nini?
Tumelipa deni letu na tumeanza kuselelea maisha ndani ya taifa letu la Kenya.
Jinsi pia ulivyotaja kuhusiana na Chicken Gate scandal, sakata ya Chicken Gate. Kwa hivyo pia kuna sakata ya Chicken Gate ambayo uliweza kuitaja shilingi milioni.
Chicken Gate, yes.
Na pia nadhani kama kuna sakata ya hivi punde sana ni ya Arror na Kimwarer.
Shikilia hapo. Shikilia hapo.
Na bado sitaki kuongelelea, lakini unakumbuka sakata ya NYS?
Shikilia hapo. Hey. Ndo nauliza, baadhi ya vitu vinafanyika lakini hatuna majibu.
Wacha tushike simu. Wacha tushike simu. IQRA FM, hello.
Umar, mimi siwezi sema tumeuawa, tujui kama, lakini kweli hatuishie mali kweli, hata Amorerio hata mali aliishia mpaka wa leo. Lakini rais wakati huu unasema nitaingia, alafu hakuna kitu naibiwa, bilioni 7 tu ndio naibiwa. Wakati huu ulikuwa hajaingia rais, lakini kupata rais, lakini aliongea anasema hiyo ni kitu hakuna kitu umejua ati imeishia wapi. Hata ikiwa ni Biwott akawiwa Saitoti, tuwezi sema ameuawa, sijui kama ameuawa mimi mwenyewe, lakini mali aliishiwa Hakuna mtu anajua. Hakuna ajabu, hakuna. Tunasikia tu kotini kesi kesi kesi, hakuna. Sasa leo tunasema nini sasa? Hiyo yote inakuja mpaka hata Amoreri hiyo bilioni sijui 61 ama sijui ngapi mpaka wa leo, si ni kitu ya kustaajabisha? Alafu bado nasema tu nitafanyia hivyo, kama tuseme itajengea nyinyi damu hivi, itajengea nyinyi hivi tena, bado wache hii tena, tawekea nyinyi maji, kila mtu upate maji, sitima inawekea ina baada ya mwingine wote, hakuna kitu nafanyika. Shukrani.
Shukran.
Asante sana, asante sana. Ni baadhi ya mambo ambayo kwamba mwananchi anajiuliza. Saa hizi tunasherehekea uhuru, tunasherehekea kujitawala wenyewe miaka 61, lakini bado tuna ukoloni mambo leo.
Aha, kweli kabisa. Na hapa kupitia ujumbe anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Iqra tena ni Abdurrahman Ismail. Kitambo investigation ya Kenya ilikuwa inaenda sambamba na Mossad ya Israel kwa kutatua ama kushika wahalifu. Anasema mbona imekatizwa hiyo na simu, lakini umepata point yake.
Bwana. Jamani wasikilizaji, tunathamini maoni yenu.
Iqra FM, halo.
Halo,
Naam, karibu kwenye kipindi cha Roshan.
nasema hivi,
Yes.
mamba mkubwa hawezi kushikwa, ni wale tu unaona tule tudogo ndio tunashikangwa,
Kwa nini?
kwa sababu unajua hao wakubwa ni wakutumana, unaona wale wadogo ndio wanashikwa, ndio kwa sababu wanashikwa na zile pesa za mwisho mwisho ndio wanapatikana.
Okay. Asante sana. Asema yule mamba mkubwa katu hawezi kushikwa, lakini wale tunawaita vibaraka.
Naam, siku zote.
Vibaraka siku zote ni wenye kushikwa. Lakini wewe kama Mkenya na unapenda taifa lako, kwa nini uwe kibaraka?
Haya, kupitia ujumbe hapa anasema alhamdulillah, if Moi was such a bad guy he wouldn't be picked up by a flying saucer and a clowned Moi takes up his place. I Siraj has a cloned me in Saudi Arabia, saved by Prince Sheikh Mohammed. Na anasema hapa ni ujumbe mrefu hapa kidogo unanipotea, lakini hapa anasema yeye ni Siraj.
Shukran sana Siraje kwa jumbe yako kama hiyo.
Ameweza kutoa maoni yake.
Ni baadhi ya unajua sielewi. Sielewi kabisa.
Na pia ule ujumbe wa Mossad pia alikuwa anasema Kenya ilikuwa inaenda inafanya investigation sambamba na Mossad kwa kushika wahalifu. Mbona siku hizi imekuwa shida kushika wahalifu? Maanake nadhani yote,
Unajua, nadhani wahalifu pia siku hizi wameweza kujanjaruka. Wameweza kujanjaruka.
lakini ndo hili swala bado nani anauliza Mzee Abdi, siku zote imekuwa msemo serikali na mkono mrefu, sheria ina mkono mrefu, lakini mbona sasa kidogo tunaona kidogo mkono wa serikali unazembea ama waliumia vidole.
Inakuwa na mrefu. Tunapoangazia Kiswahili, unajua tukiangalia Kiswahili saa nyingine kinakanganya. Kiswahili kwenye misemo ukisema mkono mrefu unamaanisha nini?
Pale huwezi kutupiga kwa misemo ndugu Khalfan, hapo hiyo kona unakuja kweli.
Ni swali nauliza, sababu mimi pia sielewi, sababu Kiswahili mkono mrefu, ukiambiwa yule ana mkono mrefu inamaanisha nini?
Ndio mwizi.
Serikali iko na mkono mrefu, yani inafika kila mahali. Sielewi. Sielewi. Anyway, msikilizaji wangu, tunazidi tu kuchukua maoni yako. Muda ndo huu unatupatia kisogo. Ni maswali mengi. Kenya saizi tumeingia ndani ya mwaka wa 61 wa kuweza kujitawala wenyewe, lakini hadi kufikia sasa tunapata kuna ukoloni mamboleo, tunapata kuna huyu amekuwa oppressed hivi, tunapata kuna shida hizi na viongozi wetu, kuna baadhi ya viongozi wanajitahidi sana.
Ndio
Wanajitahidi sana. Lakini hivi majuzi tunaona shida.
kuna shida, problem.
Tumeona balaa ya problem. Sijui chanzo ni nini. Je, chanzo ni sisi raia? Sisi ndo tumepelekea nchi kuwa vile ama ni vipi? Kuna bwana fulani alikuwa anasema siku hizi tunachagua viongozi kwenda kujifaidisha, kupata kazi, sio kumwakilisha mwananchi. Ni kweli?
Naweza sema sisi kama wananchi kidogo kwenye kupiga kura tunakosea.
Na mimi nitazidi mimi silaumu viongozi. Mimi silaumu viongozi kabisa.
Viongozi hawana shida.
Mimi namlaumu mwananchi na najilaumu nafsi yangu mwenyewe,
Naam, sasa wewe nafsi yako, kila nafsi inaumia kivyake kwenye kiwiliwili chake.
sababu wale viongozi tunaowachagua ndio hao ambao kwamba wanalimbukiza shida kwetu sisi. Kwa nini tulie?
Kwa sababu sisi tunasikiza Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama mambo ya siasa ni ngumu.
Ndio.
Ni Jamila.
Karibu sana Jamila.
Karibu sana Jamila.
So like huyo mzae huyo anaitwa nani? Abdi.
Ndio.
Huyo mzee ameongea vizuri, ameongea venye hata mimi ningeongea.
Ndio.
Kwa nini?
Huyo mzee amesema ukweli. Kwa hizo stori za watu kuuawa, unajua hizo vitu zina confuse watu. Like hata una feel si Kenya, like you are not comfortable.
Ndio.
Hmm? Hadi unawaza labda hata ungekuwa umepatikana wa nchi ingine, una wish ungekuwa wa nchi ingine, ungekuwa wa Kenya, Mkenya. Sasa mzee amesema ukweli.
Unaona shida iko wapi?
Like shida tu iko kwa hii government. Hii government tulichagua, shida iko kwa hii government.
Aha.
Shida tu iko kwa hii serikali, like vitu zilichange venye like hii serikali iliingia, vitu zilibadilika like maana hiyo wakati hiyo nini hiyo uongozi ingine hatukuwa tunasikia maafa kama hiyo. Alafu pia watu kutoonekana sana kwa hiyo nini, kwa hiyo stadium, like mnasema watu hawakuwa wamejitokeza kwa wingi.
Aha.
Unajua bado watu wako na machungu, kuna ile machungu ya Gen Z, kuna wale watu walipoteza watu wao, like watu wako na machungu, sio tu watu wametulia tu, watu wako sawa.
Aha.
Uchumi naye ndo hiyo.
Okay.
So Mwenyezi Mungu tu atusaidie, ni ngumu kweli.
Amin. Shukran sana, shukran sana.
Shukran sana Jamila.
Asante sana.
Hapo ametoa maoni yake. Amekokoteza aka Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kuna lile swali niliuliza.
Amekokoteza na aka
Rais anasema ni wakati wa kuja moja kwa moja kushirikisha vizazi vya wale viongozi wa kitambo na hawa kizazi kipya wana Gen Z.
Kwa hivi punde. Kweli kabisa.
Hey,
Haya, kupitia hapa anasema Iqra FM, halo.
Umar, ni mimi tena. Hiyo dada yetu msichana wangu ameongea kweli kabisa, uchungu kweli kabisa. Lakini Umar, kuna kitu moja umeshikwa, jamaa ilikuwa anahusikana na mauaji ya Makware na watu kama 11, 12 hivi imeshikwa, alafu naweka kwa seli mpaka wa leo hawa watu pamoja na ile ilikuwa anahusika na mauaji wa Kware hiyo, pamoja na wale ilikuwa wanashika wameweka seli 12 ama 11, mpaka wa leo hajapatikani kitu ya kustaajabisha.
kwa dakika
Alafu sisi tunasema nini sasa? Tunaongea nini sasa? Hakuna. Ikuje vita hapo naitwa ingine pande wa ilikuwa huko pande wa Lamu, ingine itaitwa ile kwa kanisa na wauaji inaitwaje?
Shakahola.
Shakahola. Mpaka wa leo hajajulikani yoyote. Hii ni balaa gani jamani? Hajulikani alienda wapi hiyo kesi ni nini?
Tutakuwa tunafuatilia mzee Abdi.
Shukran.
Asante sana. Asante sana mzee wetu kidogo leo
Mzee. Leo lakini muda pia unatutoweka jamani, hajui.
muda unatoweka, lakini ni mengi, sababu ukiangalia siku kama hii ya leo, siku ambayo kwamba Wakenya wanafaa kufurahikia, unapata kuna baadhi ya Wakenya wana majonzi, kuna wengine hata kwa sasa wamelala na njaa.
Anaye Abu Huraira G hapa anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anasema niko chini ya maji.
Abu Huraira tunakupata sana.
Hapo kwa wale watu wa kujenga madaraja wao wanaogelea chini, wao watu wa chini ya maji ndio.
Abu Huraira tupo naye kabisa. Ala kuli hali, unajua ni wakati ambao kwamba kulikuwa na sera ambapo kwamba viongozi walikuwa wanakuja nayo ili kuweza kumaliza umasikini ndani ya taifa hili.
Kweli?
Sera hiyo sijaisikia hadi wa leo, na kuna mikakati iliweza kuja kupangwa.
Ndio.
Na hadi wa sasa kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanashindwa hata kuafford meal ya moja. Nazungumza meal moja
Kwa siku, yani
kwa siku. Mtu anaishi na meal moja kwa siku.
kwa ndio
Tukizungumza meal moja, tumezoea watu wanakula asubuhi, saa 6 na jioni.
ya jioni.
Niko sure saizi wakili, tukitafuta kiongozi, na inshallah tutafanya juu chini next week tuweze kuleta baadhi ya viongozi ndani ya Roshani, tuweze kuwauliza maswali, na wewe msikilizaji kama utakuwa na maswali uweze kutayarisha maswali yako tuwaulize moja kwa moja, maana watu wana maswali mengi na maswali mengine hayana majibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shida iko wapi? Where is the problem?
Where is the problem?
Where is the problem?
Manake mimi nasema kwanza kwa kupatikana kwa mipasuko hii tunaona ambayo inahitaji mpaka mwanasiasa aende kwa mwenzake ili akamchukue.
Na ni sawa tujenge madaraja. Umeuliza swali zuri, kwani madaraja yanajengwa sehemu moja pekee ama sehemu kadhaa pekee?
Bana. Na kwanza hakufai kuwa na haja ya kujenga madaraja. Si unajua inatakiwa baada ya uchaguzi kufanyika sote tuungane, viongozi watoe huduma ambazo Wakenya wanahitaji, huduma ambazo ni haki za Wakenya, ili sote tuweze kusonga mbele, tuinue uchumi. Manake hii yote italetwa pale ambapo
Kimtazamo wangu naona kwamba kukosekana kwa opposition.
ndio
Unajua opposition ambayo kwamba iko kwa sasa ni kama kidogo imewekwa chini ya maji, jinsi mashabiki wetu wengine wanavyozidi kusema chini ya maji.
ndio.
Nafuata pale chini ya maji kidesign ya Abu Huraira vile. Ushapata? Chini ya maji vile. Baadhi opposition ambayo kwamba ipo saizi iko chini ya maji, sababu serikali haijapata mtu atakayeikosoa moja kwa moja. Saizi iwapo kutakuwa na mswada na utafikishwa bungeni, mswada ule utapita straight away, pingamizi hakuna. Unapata majority inakuwa ni yenye kuunga. Juzi kulikuwa na mswada huu wa kupinga wa kumng'atua madarakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Ndio
Unanimously, tunapozungumza unanimously, imepita vurugu vurugu, bila hata pingamizi, bila pingamizi, na ni bunge letu la kitaifa la Kenya.
bana, uliona
Jamani, tunaelekea wapi? Labda tupate kushika simu ya moja na jumbe moja ya mwisho tuweze kutamatisha.
Aha, kweli kabisa. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum Iqra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yani ndugu Saidi, just to sort tu mambo vizuri. Nimefurahi munasema mutaita some of the ministers waje watueleze sisi exactly what is happening on the ground,
Ndio.
Yes.
Ndio.
na ninaomba sababu ya mambo ya kuna huyu mama na Abdi wamezungumza habari ya watu kuuawa vibaya na nini, ningeomba kama first choice mnaweza tafuta Minister for Internal Security tumuulize direct because saa zingine somebody is not doing his work nicely, ndio wanachafua serikali, na unajua rais hawezi fanya hiyo kazi. Kuna watu ambao wanashughulika na hiyo kazi.
Okay.
Hata hii mambo ya kutupa tear gas, it is the Minister for Internal Security atueleze ni nini iliendelea. Namba 2, pia jana tulikuwa tunazungumza mambo ya kazi imepatikana Qatar, lakini unaambiwa oh, lipa hii lipa hii. Nikapropose kwamba mwite Minister for Labor pia aje atusaidie sisi.
Okay.
Na nyingine nilikuwa naomba hapa Nairobi ni affordable houses ziko wapi? Because New York amezungumza Makueni hajaona. Je, hapa Nairobi kuna affordable houses? Kama mnajua tafadhali kidogo mtuguzie.
Okay.
Asante.
Ndani ya Nairobi kuna ujenzi ambao kwamba unaendelea hadi kwa sasa. Ujenzi wa affordable housing unaendelea maeneo
Ngara Pangani pale Pangani pale.
ya Ngara pale, hapo unaendelea ujenzi huo, lakini kumekuwa na sintofahamu kwenye ujenzi huo, umegubikwa na sintofahamu, na ni mada kubwa iwapo tutaianzisha.
Na kweli na ukiangalia labda tutaidadavua kesho, lakini kwa leo rais amesema kwamba yeye kwa mpango wake anatazamia na anaazimia kwamba kwa miaka 4 ijayo Tutapata kama nyumba zaidi ya 500,000 na pia watatengeneza kazi takriban milioni 1 kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Na tutabidi tupate wale baadhi ya wale ambao kwamba tutatafuta na tutalizungumzia swala hili la affordable housing, hasa iwapo tutakuwa na wale wenyeji vigogo hapa hivi tuweze kujua kuna baadhi ambao kwamba ya maeneo ambao kwamba affordable housing zimekamilika. Tujue pia baadhi ya hao jamaa wanafaidi, na je, ni kama venye ahadi ilivyotolewa kwamba kutakuwa na nyumba za shilingi ngapi? 3,000.
3,000. Naam. Lakini cha msingi kuna mtandao unaitwa mtandao wa Boma Yangu.
Na nimeutembelea mtandao huu.
Pale ndo unaweza kufika kwenye mtandao ule uweze kuangalia masuala haya ya nyumba ya bei nafuu. Nadhani mada hii ni mada ndefu, ni mada pana, inatakiwa tuitengee siku yake mahususi ili tuweze kuiangazia kwa kina. Ndio.
Na kulingana na kwa uchache uchache tu kwa sababu ya muda, 400 projects in the pipeline, over 30,000 active savers, over 300,000 registered applicants, over 200 strategic partners applicants. Ikiwa ni ndani ya mradi wa Boma Yetu. Msikilizaji wangu, ala kuli hali unaweza tembelea ama you can now check your allocation status by dialing 832# uweze kujijua wewe uko wapi. Je, upo katika mradi huo ama inakuwaje kuwaje? Yote utaweza kubaini ama kujulikana ndani
Naam.
Na ndani hapo ukiangalia ndani kuna nyingi pale ikiwemo Buxton Point.
Ya Boma Yangu.
Buxton Point pale iko, naona ziko nyingi pale na ni taswira mbalimbali. Ala kuli hali, mpenzi msikilizaji, swali hili tutakuja kuweza kulivalia njuga vizuri ikiwa leo ni siku ya Alhamisi.
Ndio.
Tunafunga kipindi cha Roshani siku ya leo hadi Jumatatu tena, na kama tulivyoweza kukupromise tutajaribu juu chini tulete baadhi ya viongozi hawa ili kuweza kuleta faida kwako msikilizaji.
Jinsi tuwezavyo
Kwa hiyo wewe siku zote kipindi cha Roshani Jumatatu hadi Alhamisi, ita na uambie wenzako waweze kutegea, sababu hapa ndipo tunaleta mawazo kadha wa kadha, kukumbushana, kujuzana na kuelimishana na kujadiliana.
Kweli kabisa. Ndio. Na kujadiliana.
Ni majadiliano na tunathamini siku zote maoni yako. Ala kuli hali, ukiniita Mwarabu wa Pemba ama kijana mwepesi, sitosita kuitika hadi wakati mwingine.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Na zikiwa ni dakika 59 katika baada ya saa 3 tunaupisha taarifa za habari. Mimi nimekuwa wako Abdul Hamid Suleiman, hadi siku ya kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
There's something on my mind, on my mind. I just can't get it right, can't get it right.